Karibu kutizama sehemu yetu nzuri ya pili ya mwanamke msaliti. Jasho jembamba lilimtiririka huku akitetemeka akiishiwa nguvu kabisa. Mashavu yake yameloa na machozi huku akijisemesha ndani ya moyo wake, hakika leo nimekwisha. Mwamba alionekana taratibu akiwa anaelekea kule alipokuwa mke wake. Usoni mwake amejawa na hasira, macho yake yamekuwa mekundu kiasi cha kwamba mke wake hawezi tena kumtazama usoni. Mwamba alimtizama mke wake na kujikuta machozi ya uchungu yakimiminika kwenye mashavu yake. Alikumbuka siku ya kwanza anakutana na mwanamke ambaye leo hii amempa jeraha lisilokuwa na tiba ndani ya moyo wake. Siku hiyo Mwamba alikuwa anapita pita sehemu fulani hivi na mshikaji wake. Mara akamwona binti akiwa amelala chini. Akamwomba mshikaji wake apaki gari, na ndipo aliposhuka na kuelekea alipokuwa yule dada. Aligundua kuwa yule dada inawezekana kabisa anaumwa na anahitaji msaada, na ndipo aliporudi kumwelekeza mshikaji wake ili waweze kumsaidia. Lakini mshikaji wake alionekana kukataa kabisa, maana huwezi kukutana tu na mtu na kuhitaji kumsaidia. Lakini Mwamba alimwambia, hebu kuwa na moyo wa utu ndugu yangu. Imagine kama angekuwa ndugu yako anahitaji msaada na watu wakawa wanapita na kumwacha, wewe ungejisikiaje? Come on brother, tumsaidie bwana. Mshikaji alimtizama na kuonekana kukubali kwa shingo upande, na ndipo Mwamba alipomchukua yule dada na kumuingiza kwenye gari. Lakini mshikaji alionekana kabisa kutokupendezwa na kile kitendo alichokifanya Mwamba. Walionekana tayari walishapata matibabu, lakini dokta alimsisitiza sana Mwamba kwamba asimuache yule dada akiwa anabaki peke yake na kupata msongo wa mawazo, maana ndio tatizo ambalo limempelekea hadi yeye kuwa hivi. Mwamba alimshukuru sana dokta na kumwahidi kuwa atafanya hivyo. Mwamba alionekana kutoka kwenye ile kumbukumbu na maumivu yakimzidi kabisa ndani ya moyo wake, huku mashavuni mwake akiwa yameloa na machozi. Mwanamke alikuwa akilia asijue mume wake atachukua hatua gani. Hakika Mwamba alijikuta mwili wote unaisha nguvu na taratibu alijikuta anakaa chini, na ndipo alipoanza kuongea kwa uchungu sana, huku machozi akiwa yanamtoka.